Habari za wakati huu na nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tuangazie yale ambayo tuko nayo usiku huu. Shirikisho la Soka Tanzania TFF limesema Mtibwa Sugar wanaruhusiwa kushiriki katika michuano ya Kombe la Shirikisho Afrika, lakini inapaswa kuwasilisha nyaraka zinazothibitisha kulipwa kwa faini ya dola 1500 pamoja na fidia kwa timu ya Santos ya Afrika Kusini. Timzo Kalugira anakuja na taarifa zaidi.
Hapa tuko katika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo tunakwenda kuzungumza na kaimu katibu mkuu wa shirikisho hili Wilfred Kidao.
Tunapoongelea Mtibwa tunaongelea TFF kwamba tunapaswa kulipa, kuonyesha kwamba tumeshalipa dola 1500 CAF kama fine, lakini tumeshalipa fidia ya gharama za Santos. Tukionyesha hivyo vitu viwili, na kama hatujalipa basi tunapaswa kuhakikisha kwamba tunafanya malipo kabla ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2018 ili Mtibwa atambulike kama mwakilishi rasmi wa Tanzania. Kwa CAF wamesema Mtibwa kwa maana ya TFF, tukiwa tumemaliza vitu vyote viwili kwa maana ya faini ya dola 1500 kwa CAF na gharama zote za Santos, basi Mtibwa ana haki ya kushiriki mashindano.
Hayo yalikuwa ni ya katibu mkuu akielezea mustakabali wa timu ya Mtibwa Sugar kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa wale ambao walikuwa bado wana ndoto ya timu ya Singida United kuweza kushiriki, kwa hivi sasa tunaweza kusema poleni, mambo yameiva kwa Mtibwa Sugar. Basi mkurugenzi wa timu ya Mtibwa Sugar Jamal Baiza, jiandae kabla ya tarehe 20 basi mwezi huu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na uweze kutumikia nafasi yako katika mashindano ya kimataifa. Kwenu studio, sisi hapa TFF hatuna la ziada.
Na tuangazie Kombe la Kagame. Kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba Irambona Masud Jumai amesikitishwa na mwitikio wa mashabiki wa klabu hiyo wakati huu ambapo wanawapa mapumziko ama nafasi wachezaji wengine kikosini na kuwapumzisha wachezaji wenye majina makubwa ambao wameingia katika rekodi ya kuipa Simba ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu 2017 2018. Masud Juma anasema kukosekana kwa John Bocco na Emmanuel Okwi kwenye Kombe la Kagame kwa sasa haimaanishi kuwapunguzie mashabiki mapenzi yao kwenye klabu ya Simba. Crispin Malangu Hauli anakuja na taarifa kamili.
Na mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, mpira ndio umemalizika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao hivi sasa wataibuka vinara wa kundi C katika michuano hii ya Kombe la Kagame, wakifuatia na wapinzani wao ambao wametoka hivi sasa Singida United. Wanatofautiana kwa idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Na sasa tuzungumze na manahodha wa timu zote mbili, tukianza na nahodha wa klabu ya soka ya Simba, tunazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, na baadaye tutazungumza na Nidhal Alfan.
Muhimu tunaomba wana Simba wajitokeze katika hatua yetu ya robo finali. Nafikiri kama unavyoona vijana wao tunapambana sana kwa ajili ya kuifikisha timu mbali. Simba ina kikosi kipana na kila mchezaji ni mzuri. Kuna watu ambao hawapati nafasi katika ligi, ila sasa hivi katika mashindano haya mafupi wanapata nafasi na wanaonesha uwezo wao ambao walikuwa nao. Kwa hiyo wana Simba sio na wasiwasi na mchezaji mmoja mmoja. Kwa kila mchezaji yuko vizuri na ni nafasi tu ambazo watu hawapati.
Kwa kweli sisi tulivyokuja tukuja hapa kulipa kisasi. Kikubwa kilichokuja sisi kuja kushinda, kwa sababu hata wao wamekuja hapa kushinda. Tunajua Simba ni timu nzuri na sasa hivi usajili wao ukiangalia uko makini. Kwa hiyo tulivyokuja hapa tumekuja tujalie tupate ushindi. Kwa hiyo tumepata sare, ni moja ya matokeo ya mpira. Malengo yetu ni kushinda kila mechi na kila mechi yetu sisi ni finali, kwa hiyo mpaka tutafika finali. Kwa hiyo kikubwa tunachoomba Mungu tu atusaidie tuweze kushinda kila mechi, basi tupe mpaka finali.
Naam, tuko na kocha Masud Juma, yeye atatuambia pengine mmepata nafasi sasa ya kuongoza kundi, maana tayari mlishafuzu katika hatua ya quarter final. Pengine una nini cha kuambia Watanzania na kikosi hiki watu wengi walikuwa nakiona kama cha majaribio, lakini sasa mnazidi kutoboa?
Kwanza nashukuru Mungu kuona tumefika first tumefika. Alafu na malalamiko yangu kwa shabiki wa Simba, maana wameniangusha sana. Haiwezekani kama umuoni Bocco, umuoni Okwi, umuoni sijui Kichuya ndio hauwezi kusupport. Simba ina washabiki wengi, waje kwa wingi. Ile kelele yao inatufanya sisi tuwe tupate motisha zaidi. Hiyo moja kabisa. Lakini kitu kingine niliwaambia kama ndo wakati wa kila mtu wa kuonesha kipaji chake. Mshasikia? Vijana wanajituma mpaka sasa, tunamshukuru Mungu. Mimi nafikiria wategemee tutafanya mengi zaidi kwa nguvu za Mungu.
Mimi nafikiri tumepanga kushinda kila kitu, tumepanga kushinda kila kitu. Ndio maana tuko hivi. Nafikiri ni tunajua kama tunakuja kucheza knockout na mechi ya robo finali. Tunarudi kwenye camp, tutapata siku mbili tatu za kufanya mazoezi, tutasort out problem ambazo zilionekana katika mechi za mwanzo ili kuweza kupata matokeo katika robo finali.
Hayo ni maoni ya makocha pamoja na manahodha kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli, wengi wanapenda kuniita mkombozi wa ng'ambo ama Kibelenge mkimbizaji.
Na baadhi ya mashabiki wa Simba wametoa maoni yao baada ya mchezo huo, lakini kubwa zaidi wakigusia usajili uliofanywa na kile ambacho kinaonekana tangu kuanza kwa kombe la Kagame.
Mimi ni mpenzi wa Simba, mwanachama. Naona mazingira sio mabaya na naona kwamba Simba wanajitahidi kuendelea kufanya mabadiliko zaidi. Kwa hiyo tutegemee mambo mazuri zaidi. Yeah.
Unaiona Simba katika nafasi gani mwisho wa kombe hili la Kagame?
Unajua ukiangalia mechi kama ya leo kwamba Simba hamna ambacho walikuwa wamepoteza. Yaani ni kama walikuwa wanakamilisha ratiba ukiangalia matokeo ambayo tayari walishayafanya. Kwa hiyo mechi kama ya leo huwezi ukaiangalia Simba ukasema kwamba kwa mechi ya leo jinsi walivyocheza kwamba kuna kitu ambacho labda Simba watakuwa wamepoteza. Kwa hiyo naiangalia Simba katika nafasi nzuri zaidi. Ukiangalia na mechi za mwanzo na kadri wanavyokwenda watafanya vizuri zaidi. Naamini katika hilo.
Kuhusu muono wangu kwa klabu yangu, kwanza nawapongeza sana viongozi wangu kwa usajili, bench pamoja na wachezaji wangu. Timu yangu naiona nzuri na naona ina kitu kipya na ina mambo ambayo tutakuja kuyafanya kuanzia sasa na siku zijazo.
Katika kombe la Kagame hii mwenendo wa Simba unauonaje? Wanaweza kaweka rekodi ya kuchukua kwa mara ya 7?
Inawezekana kabisa kutokana na jinsi tulivyojipanga, japokuwa tunaheshimu timu zote ambazo tunacheza nazo. Ni timu nzuri, ni timu bora, lakini naamini kwamba timu yangu ni bora zaidi.
Nini kinachokupa jeuri wewe kuona Simba safari hii inaweza ikachukua ubingwa huu kwa mara nyingine tena ikiwa ni mara ya 7?
Si jeuri tu, naiamini timu yangu kutokana na maandalizi na maboresho ya klabu yetu. Na imani kwamba tunaweza tukachukua kombe hili kwa mara ya 7. Asante.
Na huko mkoani Singida, mashabiki wa Singida United wamepongeza timu yao kwa hatua iliyofikia mpaka sasa, wakiamini ni mwanzo wa safari yao ya kutaka ubingwa wa kombe la Kagame. Doris Meji ana undani wa taarifa hiyo.
Eneo maarufu la kijiwe hiki cha Himag kinachokutanisha wapenzi wa soka kuangalia mechi mbalimbali kupitia runinga. Mara baada ya mechi kuisha, wanatoa maoni yao juu ya mechi hii.
Sasa hivi tuseme ukweli kwamba Singida wako vizuri, tofauti kipindi cha nyuma walivyozoea kwamba hivi sasa hivi ni tofauti na mwanzo.
Kwa hiyo tofauti na mwanzo, kipi kinaonekana tofauti na mwanzo? Forward walikuwa wanalalamikia umaliziaji, sasa hivi ukoje?
Wameongeza.
Mchezo ni mzuri kwa Singida sasa hivi imerekebisha, imekuwa na forward nzuri ambaye ni wepesi wanayetafuta magoli kwa nguvu kuliko kipindi kile wa ligi kuu ya Vodacom.
Naye mmoja wa washabiki wa timu ya Simba ameipongeza timu ya Singida United kutoka sare kwa bao 1-1 na timu yake ya Simba.
Mimi nataka niwape pongezi vijana wa Singida United kwa sababu toka wameanzisha klabu yao hawajamfunga Simba. Kwa hiyo leo kutoka draw na Simba ni ushindi kwao, lakini sisi tunasema kwamba Simba sio mchezo. Ni kama tungepanga kikosi chetu kile chenyewe, hawa watoto wenyewe wangeona cha moto.
Hata hivyo, Singida sasa ina pointi 7 za mchezo kwenye mashindano hayo ya CECAFA Kagame Cup mwaka huu. Doris Megji, Azam Sports, Singida.
Tuangazie matokeo ya mechi zingine za kombe la Kagame kwenye kundi C uliochezwa saa 10 kamili uwanja wa Azam Complex Chamazi. APR ya Rwanda yenyewe imeifunga Dakadaha ya Somalia mabao 4-1, na usiku huu kwenye uwanja wa Taifa umechezwa mchezo wa kundi A ulioisha muda mfupi uliopita, ambapo Vipers ya Uganda imeshinda mabao 3-0 dhidi ya Kator FC ya Sudani Kusini. Lakini pia huko Azam Complex Chamazi, Azam FC muda mfupi uliopita imefunga JKU ya Zanzibar mabao 2-1, huo ukiwa ni mchezo wa kundi A. Tuangazie mengineyo tulionayo, ambapo muda mfupi baada ya baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kutangaza kufanyika kwa michuano ya Challenge kwa wanawake, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema wenyewe watahakikisha timu ya taifa ya Tanzania bara Kilimanjaro Queens itaingia kambini mara tu baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka ya wanawake kwa maana Jumamosi hii. TFF kupitia kwa katibu mkuu wake Kidao Wilfred wamesema wataiweka timu hiyo kambini, lakini ni kwa makubaliano maalum baina yao na CECAFA.
Maliza, Tutangaze timu, lakini tutapotangaza timu maana yake tujihakikishie sasa Kagame watuandikie barua rasmi kwamba tukiingia gharama za timu na kununua tiketi za ndege basi wazilipe wao. Hapo tutakuwa kweli tuna confidence ya kuweza kuita timu kambini ili tujiandae hata kama ni siku 3 siku 4. Lakini kinyume chake hatuwezi kufanya kwa sababu tumeingia gharama kubwa na mashindano yalikuwa hayafanyiki. Na mwalimu ambaye alikuwepo ni Mwalimu Shime, pamoja na majukumu sasa ambayo yanamkabili ya kutayarisha timu, tutamuomba na tutawaomba JKT rasmi, tutawaandikia barua leo kwamba tutakuwa na mashindano na watupe mwalimu, na kwa sababu mashindano yenyewe ni ya siku 10 basi akatumike kwenye timu ili tuweze kutetea kombe letu.
Kikosi bora tutakiita kwa sababu mimi nimekuwa nafuatilia sana hii ligi ya wanawake tangu imeanza before Nane Bora na mpaka sasa hivi Nane Bora inaendelea. Ni mtu ambaye nimekuwa nipo viwanjani muda mrefu kwa sababu mpira ni hobi yangu na napenda na nakuwepo muda mrefu naangalia timu zinacheza. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo ambao nilikuwa nao wa kuwajua wachezaji bora, naamini nitachagua wachezaji ambao wanastahili kupewa nafasi katika national team.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea muda mchache ujao. Naam, tumerejea katika makala hii ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Watoto wawili raia wa Tanzania, Laigwanani Molel na Zipora Godfrey Molel, wenyewe walioshiriki michuano ya soka kimataifa ya Football for Friendship, wameanza safari ya kurejea Tanzania kutoka Urusi wakiwa na ndoto ya kuwakilisha Tanzania katika kombe la dunia siku zijazo. Michuano hiyo ya F4F ilishirikisha watoto wenye miaka 12 kutoka nchi 211 na imefanyika kwa mwaka wa 6 tangu kuanzishwa kwake. Laigwanani na Zipora wakitokea Academy ya Lengo Football ya Arusha, Tanzania, wamesema watapambana kuhakikisha ndoto yao hiyo kuwakilisha Tanzania katika kombe la dunia inatimia. F4F ni programu ya kijamii inayojumuisha siku 3 za mafunzo ya soka na kila timu kati ya timu 32 kutoka duniani kote zilipewa majina ya wanyama walio hatarini kupotea. Kamati ya muda ya kusimamia mchakato wa rasimu ya marekebisho ya katiba ya Shirikisho la Ngumi Tanzania imesema imeshakamilisha kazi hiyo na kuiwasilisha kwa mamlaka husika. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Crispin Malangu Hauli.
Uongozi wa kamati ya muda wa kusimamia mchakato wa rasimu wa marekebisho ya katiba ya Shirikisho la Ngumi Tanzania BFT umesema kuwa umekamilisha mchakato huo na kuwasilisha nakala kwa msajili wa vyama na vilabu vya michezo pamoja na Baraza la Michezo la Taifa BMT kwa ajili ya kupitishwa na kuanza kufanya kazi. Hatua hiyo imekuja ikiwa ni miezi michache tangu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe atoe siku 90 baada ya BMT kusimamisha uchaguzi wa shirikisho hilo na kuteua kamati ya muda chini ya uongozi wa mwenyekiti wake Muta Rwakatare, ambaye ameithibitishia Mshike Mshike Viwanjani kuwa mchakato huo wa rasimu wa mabadiliko ya katiba ya BFT umefuata utaratibu kwa kuzingatia ushauri, mawazo, mapendekezo na maoni ya wadau wa mchezo wa masumbwi kote nchini.
Maoni yote yamechukuliwa yakaingizwa kwenye katiba ambayo yanahitajika na yasiyohitajika yakatolewa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunachosubiri sasa hizi baada ya kuiwasilisha katiba kwa msajili wa vyama na BMT, tunasubiri baraka zao za kuturudishia katiba ili tuweze kuendelea na mchakato wa uchaguzi. Hatuwezi kufanya uchaguzi kabla katiba haijatoka au haijapitishwa rasmi na msajili wa vyama vya michezo nchini.
Mwenzetu Thabit Zakaria yupo mtaani nchini Urusi na hapa anazungumza na mashabiki wa Sweden na England ambako timu zao zitakutana katika hatua ya robo fainali.
Baada ya Eric Dier kufunga penalti ya mwisho na kuipeleka England kwenye robo fainali, mawazo, akili na mitazamo ya watu ikahamia kwenye mchezo wenyewe wa robo fainali ambao England itakutana na Sweden. England wanashangilia, lakini Sweden na wao wanaisubiri England kwa hamu zote, wakikumbuka 4-4 za 2012 wakati Zlatan Ibrahimovic akipiga hat-trick na kupiga bao moja la tikitaka ya ajabu, lakini kumbukumbu zao ziko nyingi, na hapa niko na shabiki mmoja wa Sweden. Bahati nzuri huyu jamaa anaijua Tanzania. Hey man, how is it?
I'm good, I'm good. How are you?
What's your name?
I'm Carl.
Yeah, you told me that you know a bit about Tanzania. Give me your experience in Tanzania.
Oh, I've done some races there, some running races, so a really good experience. Love the country.
Where did you do that?
I did it in Moshi, in Arusha, and around the Kilimanjaro region. So looking forward to come back soon. But now I'm here.
Jamaa alikuwa Tanzania na alifanya zile mbio Kilimanjaro, Arusha, lakini sasa hivi yuko hapa na anataka kurudi kule. Lakini tuzungumzie sasa mpira wenyewe wa robo finali. Yeah. Talking about the quarter final of the World Cup, Sweden will face England. How do you take that encounter?
Yeah, I mean, I think it will be a good game. I think we always play good against the English guys, and really looking forward to that. I think it's our time to qualify for the semi-finals this year.
Hawa ni mashabiki wa Sweden, lakini mashabiki wa England na yeye wana maneno yao kuelekea mchezo huu. Nimekutana nao hapa na nimekutana wa kwanza huyu alikuwa Tanzania anaifahamu. Hey man, how's it?
Hi. Hi, brilliant, really good.
Hey, what's your name?
Mark.
Yeah, Mark, you told me that you've been in Tanzania. What thing makes you remember about Tanzania?
Beautiful beaches.
Like?
Like the beautiful water, the beautiful sand. It's wonderful.
Okay, let's talk about the match, the encounter in quarterfinals against Sweden. First of all, after Eric Dier scored a penalty, how were you feeling?
I was feeling elated. I felt like really warm inside. I thought it's coming home.
It's coming home?
Uzuri Tanzania inaendelea kutangazika kwa namna moja ama nyingine, lakini nikufahamishe kwamba mlezi wa timu ya soka ya Ndanda ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, Gelasius Byakanwa, yeye ametaka klabu hiyo kuweka wazi mikataba ya ajira kwa wachezaji wake ili kuepusha migogoro kati yao na wanachama na wapenzi wa timu hiyo. Mohamed Mwaya kwa undani wa taarifa.
Byakanwa anasema ni vyema kuwekwa kiwango maalum cha mkataba wa mshahara kwa kila mchezaji ili kuweza kuweka usawa, lakini pia ni sehemu ya kuondoa matabaka baina ya wachezaji hao.
Kwa hiyo tukiwa na strategy ya kiuchumi, mimi sijawahi kuwa mwanauchumi, kwamba sisi kwa uwezo wetu wa timu ya Ndanda tutalipa kuanzia shilingi 250,000 mpaka 800,000 kadri mchezaji atakavyojipima na thamani yake. Timu mnaiendesha. Yule ambaye anataka kulipa milioni 10 na 20 akacheza kwenye timu ambazo zina uwezo wa kulipa milioni 10 na 20. Lakini tuna mikataba, kila mmoja mchezaji ajui, hata ukiuliza bodi ya wakurugenzi sijui kama wote wanajua nani analipa shilingi ngapi. Tuweke viwango ambavyo havitatuongeza pressure sisi tunaotafuta hiyo hela.
Ikafikia pahala wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda Sports Club wakatoa dukuduku lao, huku wakieleza umuhimu wa kushirikisha vyama vikuu vya ushirika vya MAMCU na TANECU kuchangia timu yao kupitia zao mama la korosho.
Kama watachangia tu shilingi 2.5, shilingi 2.5, vyama vikuu tu viwili vina uwezo wa hii timu ikaitwa ushirika au ikaitwa korosho, ikaendesha bila njaa hii timu kwa miaka yote mpaka tunaenda kaburini.
Kubwa ambayo tunafikiri kamati ilipendekeza pia ilikuwa ni timu kuunda vitengo maalum kwa ajili ya mambo ya marketing na branding ya timu, na ili kuwa na kitengo maalum ambacho kinasimamia na kufuatilia na kuweka mikakati ya kutafuta pesa kuinadi timu.
Klabu ijaribu kuangalia wataalamu wa masuala ya masoko, hata kama kikatiba hawatambuliki, lakini kuwatumia kama washauri wa klabu ili kuweza kusaidia katika utekelezaji wa shughuli za uandikaji wa mipango ya kuomba fedha kwenye makampuni mbalimbali.
Pamoja na mambo mengine, uongozi wa timu hiyo umetangaza nafasi mbili za kazi ambayo ni katibu mkuu wa klabu pamoja na mweka hazina wa klabu hiyo, ambapo nafasi hizo ziliachwa wazi na viongozi hao kujiuzuru kutokana na kuwa na majukumu mengine. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kwa nukta hiyo niseme asante, tumekuwa pamoja. Mimi naitwa Fatma Abdallah Chikawe, mtakie usiku mwema.